KTN.
And a day after Parliament passed the Finance Bill 2026, President William Ruto says Kenya must develop through tough but necessary economic decisions. He made the remarks during the burial of Zipporah Kosgei, wife to former Cabinet Minister Henry Kosgei, in Nandi Hills, Nandi County, as he defended the Finance Bill 2026 and said it is designed to stabilize the economy and expand public service for Kenyans. Elvis Kosgei with that story.
The National Assembly on Thursday passed the Finance Bill 2026 with amendments. Lawmakers said the changes were meant to balance between revenue targets with concerns raised during public consultations across the country. With amendments adopted, the bill now paves the way for President Ruto's assent to become law. Speaking during the burial of Zipporah Kosgei, wife to former Cabinet Minister Henry Kosgei, in Kipkoror in the county of Nandi, the president defended legislation, arguing that difficult decisions were needed to fund infrastructure, health, education without overburdening citizens.
So mimi nawashukuru wabunge, kwa wale wabunge wote waliopitisha hiyo sheria. History will record that when a time was required to stand for country, you were there. Leo kupitia kwa hiyo finance bill tumeongeza pesa ambayo inaenda kwa mahospitali. Shilingi bilioni 21 tunaweka kwa KEMSA, ndio madawa ipatikane katika mahospitali zetu zote.
Naona wanaomba Angolo Googles, wanaomba jirani, nisaidie na Googles yako nione kama hiyo clause iko. Anapata haiko, anasema Mr. Speaker, I withdraw and apologize.
Mara ya kwanza katika hiyo bunge jana, kwa hiyo finance bill, wale wamezoea kueneza uvumi walikuwa na wakati mgumu sana kujaribu kuonyesha Wakenya uvumi wakitumia nafasi ya bunge.
He told mourners the bill focuses on widening the tax base, sealing revenue leakages, and protecting vulnerable households.
Hii budget ambayo imepitishwa jana, nitaweka sahihi next week. Tumeweka bilioni 18 ya kulipia subsidy ya mbolea na mbegu. Hapo nyuma tulikuwa tunalipa subsidy ya mbolea peke yake, sasa tumeongeza mbegu juu yake. Na tumeona tofauti. Mbolea ikiuzwa 7,000, wachache wananunua, kilimo inarudi chini.
Further addressed the opposition, criticizing what he termed as politicization of economic reforms. The president said Kenya needs leaders who propose solutions instead of obstructing policies meant to grow the economy and improve livelihoods.
Na sababu hiyo ndio mimi nawauliza Wakenya, tusikubali siasa inayoendeshwa kwa chuki, kwa ukabila, kwa fitina, kwa propaganda, kwa kiburi.
Picha ilikuwa inatembea juzi hapa ambaye wewe ulikuwa unasomea wazungu, unaeleza hawa kazi. Wananchi wakauliza, hii ni mtu yetu, mtoto wetu wa nyumbani anaongelesha wazungu. They are starting to listen. They said that wazungu wanaanza kusikiza kupitia kwako.
Elvis Kosgei, KTN, Nandi County.
In that event, I've seen my friend and former boss, Alex Kosgei Poleni.